Na shughuli ya kitaifa ya Jeshi la Ulinzi la Kenya ya kuwasajili makurutu wa majukumu ya kawaida na wale cheo cha constable ambayo ilianza tarehe 13 Oktoba mwaka huu imepangwa kukamilika hapo kesho.
Naibu kiongozi wa Jeshi la Ulinzi Luteni Jenerali John Omenda leo alitembelea vituo vya usajili huo katika eneo la Pwani, ambapo aliwapongeza maafisa waliosimamia shughuli hiyo kwa kudumisha uwazi, utaalamu na uadilifu.
Wakati huo, orodha ya waliowasilisha maombi ya maafisa wa cheo cha cadet wa majukumu ya kawaida na wafanyikazi wenye ujuzi maalum imekamilika, huku wawasilishaji maombi waliofaulu wakitarajiwa kupokea taarifa kabla ya usajili wao, huku usaili ukipangiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu.
So far, the recruitment is going on seamlessly, smoothly, and we are impressed with the high number of Kenyans who have turned out. They are young, eager, patriotic, very fit, and something we noted this year especially is they are very calm and disciplined.
And the turnout was impressive. They came out in large numbers. They followed all the instructions they were given from the beginning up to the stage we are in. That is very commendable and impressive for the people of Kilifi.